Alright, TTL, unatamani kuweza kufanikisha ndoto zako? Sio kipaji pekee wala sio bahati pekee. Jibu ni moja, consistency. Leo TTL Show inakufunulia siri ya nguvu ya kufanya kidogo kidogo kila siku hadi matokeo yake kuweza kuwa makubwa, yaweze kutokea na kuonekana. Usiondoke, hii ni episode ya tatu ambayo naamini inaweza kubadilisha kabisa maisha yako. Karibu sana kwenye TTL Show, mahali ambapo tunazungumza ukweli wa maisha, biashara na ndoto zetu. Leo tunakuletea episode ya tatu yenye jina la consistency. Mara nyingi tunaanza kwa nguvu, lakini tunashindwa kuendelea. Leo tunavunja ukuta huo na kukupa njia ya kuweza kushinda kupitia uthabiti wa kila siku. I go by the name Stefano T, all the way from Tanzania 255. Please, please make sure unagonga like kwenye video kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini consistency na nguvu. E bana, nini maana consistency? Consistency ni kufanya jambo kidogo kidogo mara kwa mara bila kuweza kuchoka. Ni kama tone la maji ambalo linadondoka kwenye jiwe ama sehemu ambayo ni pakavu. Mwanzoni linaweza lisionekane, lakini baada ya muda linaweza kuunda shimo. Ndio maana consistency ni nguvu ya siri ya maana ya mafanikio. Emfikiria mwanariadha ambaye anakimbia kila siku asubuhi kilomita 1, baada ya mwaka anakuwa ameweza kukimbia kilomita 365. Hii ndio nguvu ya consistency. Hivyo hivyo kwenye biashara, content creation na mafanikio pia. Kila siku unachokiweza kinaweza kujenga matokeo makubwa sana. Yaani kile ambacho unakifanya hata kama ni kidogo, the more unavyofanya mara nyingi, ni lazima kiweze kuleta matokeo. Changamoto na solution ama suluhisho. Tatizo ni kwamba wengi wetu tunataka matokeo ya haraka. Yaani tunataka tufanye jambo ndani ya wiki moja tuweze kuona matokeo, na tunapokosa kuona matokeo ndani ya wiki ama muda mfupi, wengi wanakata tamaa. Suluhisho ni kuamini mchakato, kuweka ratiba, kujipa nidhamu. Consistency ni kama kupanda mbegu, haitachipua kesho, lakini baada ya muda utaweza kuona matunda yake. E bana, kila siku kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Hiyo ndo maana ya consistency. Leo jiambie, ninaendelea bila kujali matokeo ya haraka. Tumefika mwisho wa TTL episode ya tatu. Kumbuka tu kwamba consistency ndo daraja la kila ndoto zako na mafanikio yako. Usikate tamaa, endelea kuweka hatua ndogo ndogo kila siku. Asante sana kwa kutazama TemuTV, na usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia kuendelea nasi kwenye safari ya kujifunza na kukua. Till next time, bye bye, ciao, peace and love.